Tatizo kubwa la ukosefu wa ajira linalokumba taifa hili lilidhihirika leo wakati umati wa watu wasiokuwa na kazi ulipofurika katika jumba la kimataifa la mikutano la KICC jijini Nairobi kwa matumaini ya kujaza nafasi zilizotangazwa kwa wazi na kampuni moja kutoka Qatar.
Nafasi hizo katika sekta za utalii na huduma zinafuatia makubaliano kati ya Kenya na Qatar kama sehemu ya mpango wa serikali wa kuwatafutia Wakenya kazi katika mataifa ya kigeni.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC jijini Nairobi leo asubuhi. Foleni ndefu huku Wakenya wakijitokeza kwa wingi kujaribu bahati yao katika usaili ulioandaliwa na serikali kwa wale ambao wangetaka kufanya kazi nchini Qatar. Waliofika hapa walijawa na wingi wa matumaini ya kupata kazi katika sekta za utalii na huduma nchini Qatar.
Hapa ni msongamano wa watu tu, hakuna challenge nyingi. Kiyouth nasema serikali ijue na ipange mipango penye mayouth wanaweza pata kazi.
Nimetembea hapa hivi KICC leo. Nilikuwa nimesikia kuna hizi vitu tuna apply hapa tuweze kusaidika, tuende tukafanya kazi nchi za nje.
Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua ambaye alifika mahali hapa alisema kuwa serikali inadhamiria kuhakikisha angalau Wakenya 3,000 wanapata kazi nchini Qatar kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
This is the first time we've opened it up not to the general public to see whether we can fill in the gaps when they added the numbers. Our expectation is to get at least 3,000 people hired by this Sunday, so that we know in the next 2 to 3 weeks, 3,000 people will be able to go overseas for work.
Mutua anasema hatua hiyo itafungua fursa za ajira kwa Wakenya mbali na kuongeza nguvu kazi katika taifa la Qatar na kwingineko.
Job migration is an opportunity for Kenyans to go for 2-3 years, get even some more skills and come back as brain gain to our country.
Waziri Mutua pia alifichua kuwa serikali itawasaidia wale ambao watafaulu kupata kazi lakini hawana hati za usafiri ili waweze kuzipata.
People can be interviewed without passports, and I've also organized with the ministry in charge of interior, in charge of immigration, and passports will be availed to the people who get hired within a day or two, once they have done the normal processes of application for a passport.
Waliofika walisailiwa kwa nafasi za madereva, wauguzi, wapishi, wafanyikazi katika mijengo, wanadhifishaji na wahudumu wa mahoteli. Shughuli hiyo itaendelea kwa siku mbili. Khalid Abdullahi, Darubini.